KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa, wasichana kwa wavulana, wenye nyumba na wenye vyumba. Anaitwa Ishara Update. Hii ni KASACO Media. Mbele yako hapa unaweza kumuona fundi anaendelea na kazi zake za ufundi. Ni fundi ambaye amepewa wajibu wa kutengeneza meza kuu ya ofisini ndani ya KASACO Media, na nitakuwa na mawili matatu ya kuzungumza naye atuambie umri wake kwenye hii kazi, lakini pia anajisikiaje kupewa hatima ya kutengeneza meza ya ofisi ya taasisi kubwa kama KASACO. Ataendelea kujitambulisha kwa majina na tunaendelea maswali mengine. Kaka, habari za kazi?
Nzuri.
Ambao anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ni nani wa kuitwa vile?
Mimi kwa majina naitwa Chiluba KA Baba Salma. Yote haya ni majina yangu.
Na umekuwa moja kati ya chaguo bora kwa sababu tunazingatia hapa kambini tuna mafundi wengi, lakini wewe ndio umepewa kazi kubwa ya kutengeneza meza hii ya KASACO. Kwa upande wako wewe unajisikiaje?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, niseme asante kwa hilo.
Na tungetamani kujua una umri gani sasa unafanya hizi kazi?
Umri wa kuanzia kufanya kazi hii ni toka mwaka wa 2004 ndio nimeanza kujifunza kazi hii, lakini rasmi nimeanza 2011 kwenye nyumba yangu mwenyewe.
2014, 2004. Ni siku nyingi sana zimepita. Na kitu gani kilikusukuma sana kufanya hii kazi? Ni ulikuwa na mambo hayo ndani yako? Kuna wale watu ambao wanakuwa na vipaji, aidha kuna msukumo mwingine tu ulikupelekea kujua hii kazi?
Kwanza nimerisi kwa baba, alafu cha pili ilinisukuma kufanya kazi hiyo, maana nilitokea kuipenda kutoka utotoni.
Na umekuwa ukifanya mambo mengi sana, unatengeneza viti, vitanda. Kwa mara ya kwanza nahisi umepewa meza, na hii ni meza tofauti na meza nyingine kwa sababu meza nyingi ni za ndani na mambo mengine, lakini hii imekuwa ni meza ambayo ina nafasi kwa ajili ya mapresenters, kwa wale ambao wanaelewa mambo ya media, wanaelewa meza hii hapa ni kwa ajili ya nini, na huenda ikawa ndio mara ya kwanza kupewa meza kama hii. Kuna namna yote ulipata changamoto kuitengeneza?
Amna, kwa kuwa ni kipaji, sikupata changamoto yoyote. Walivyonieleza wakanipa maelekezo, basi yote yalikaa kichwani na yote nikafanya moja kwa moja bila shida.
Yes. Kwa mazingira ambayo unafanyia kazi, ni changamoto gani hasa ambazo unazipitia, vitendea kazi, aidha jamii unaishi nayo?
Sana sana changamoto tunazozipata ni vitendea kazi, vifaa vya kazi ndio vinatupa shida kuvipata, na kulingana na mazingira tunayoishi, shida ndo kama na hizo.
Yes. Kazi hii inakutosheleza kwa mahitaji yako ya kimaisha?
Nikifanya kwa uweledi, vifaa vikipatikana, kwa kweli inatosheleza kwa 100%. Sema tu hakuna kazi isiyokuwa na isiyokosa changamoto. Kitu kama hicho.
Lakini pia tumekuwa na ndugu zetu ambao wanaenda Marekani, Ulaya, hivi wamewahi kuwafikiria nyewe mafundi wa vitu kama hivi?
Bado sijawahi kuona.
Na unafikiria kwamba wawekeze au waje na namna gani ili kuwapush nyie?
Wawekeze, maana wakiwekeza ndio watapata nguvu zaidi. Na kitu unapokifanya ndo unajulikana kwamba huyu mtu ana idea gani na nini kinachobaki ndani ya moyo wake.
Na ni kazi gani ambayo umewahi kupewa ikakupatia changamoto kubwa sana ambapo ulichukua muda kukamilisha kazi hiyo? Ulipewa kazi ya kitanda, ulipewa kazi gani?
Kwanza niseme mimi ni fundi wa vitu vingi, sio tu kwenye useremala, hata kwenye ujenzi pia nipo, lakini sijawahi kupata changamoto ya kucheleweshwa kulingana na bosi amesemaje au mimi fundi tumetofautiana. Ndio.
Na msimu huu wa ujenzi unajigawaje? Huku unajenga, huku unafanya kazi kama hivi?
Huwaga naangalia muda na cha msingi naangaliaga maslahi na watu wale ninaoishi nao na mtu ninayemfanyia naye kazi.
Kuna mtu yote ambaye ushawahi kukataa tenda yake, anakuletea tenda lakini kulingana na vile mlivyokuwa mnaongea ukaona kwamba no, ya huyu sichukui hata kama na uhitaji wa pesa, lakini ya huyu sichukui.
Inategemeana.
Na mtu akija vipi hauwezi kuchukua hela yake?
Ndio.
Akiwa na tabia gani hauwezi kuchukua hela yake ili kumtengenezea kifaa chake?
Unajua kuna mabosi wengine hawajui thamani ya fundi. Wenyewe huwaga wanaangalia tu maslahi ya hela yake, kwamba akishatoa hela yake basi kitu chake akipati kwa wakati. Sasa yawezekana fundi unaweza kupata changamoto, ukauguza au ukaugua wewe au vifaa ukavikosa kwa muda. Lakini Walio wengi mabosi huwa waangaliagi hilo.
Wanafikiri nyinyi mna mili nyumba kwamba huwezi kuumwa au kuuguza kama ulivyosema.
Ndio kitu kama hicho.
Na unaongea nini na jamii ambayo leo inakutazama kupitia KASACO Media?
Niseme tu wale ambao walikuwa bado hawajanifahamu kwamba mimi ni fundi, kuanzia leo wajue hilo kwamba yupo fundi maridadi, sio katika hizi meza tu, vitanda, sofa, kochi za kila aina, milango, vitu kama na hivyo. Lakini inategemeana na vifaa tunavyovipata ili kuweza kukamilisha kazi zetu hizi. Ndio hivyo.
Asante sana. Ni fundi ambaye ni fundi wa kupitiliza, yani tunaweza kusema ni fundi wa mafundi, anatengeneza paka sofa, vitu kama hivi, anajenga. Kwa hiyo nafikiri nyumba yake inajitosheleza kwa mkono wake mwenyewe. Naitwa Ishara Update. Hii ni KASACO Media, ndo tumemaliza mazungumzo na fundi ambaye anatengeneza meza ya ofisi kwa faida ya KASACO Media. Tukutane ndani ya vipindi vijavyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.